Ukimtafuta Mungu katika hilo eneo utamuona. Mwambie Mungu, mimi ni mgumu kusamehe. Nipe neema kumsamehe mume wangu, nipe neema kumsamehe mke wangu. Ni vigumu, lakini omba neema, kwa sababu mmeshaamua kukaa pamoja, na kwa sababu neno la Mungu limeshasema kwamba alichokiunganisha Mungu asikitenganishe. Basi usiwe sababu ya kutenganisha ndoa yako, kuivunja kwa sababu yoyote ile. Yaani kwenye ndoa hamna sababu yoyote. Ila kwenye Biblia imeandika Yesu akasema isipokuwa kwa sababu ya uasherati. Imeandikwa. Ila kwa sababu ya uasherati unaweza ukasababisha ndoa ikavunjika. Lakini uasherati huo huo pia unasamehewa. Hata Mungu alimsamehe Daudi. Akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kwamba kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amuoe yule aliyeachwa azini. Sasa na watu wengi kweli wameshika kigezo hicho cha uasherati, wanaacha, lakini huyo mtu ambaye amefanya uasherati, mimi ndio point yangu inakujaga sasa pale. Huyo mtu ambaye amefanya uasherati, amezini, akienda mbele za Mungu akaomba msamaha, Mungu anamsamehe? Ndio, Mungu anamsamehe. Kama Mungu anamsamehe, kwa nini nisimsamehe? Hilo ndio swali ambalo najiulizaga. Yaani mimi kipimo changu chote najiuliza, mtu amenikosea kwa kosa hili, akienda mbele za Mungu anasamehewa ama asamehewi? Anasamehewa. Okay. Sasa kama anasamehewa, sasa mimi Magreth kwa nini simsamehe? Mimi ni mkubwa kuliko Mungu? Mimi ni mkuu kuliko Mungu ambaye anaweza akamsamehe huyu? Nina hadhi kuliko Mungu? Yaani karibu tuchukue basi uduniani hapa. Huyu mtu amefanya kosa, rais anaweza akamsamehe, alafu Tito msamehe. Yeye kama anasamehewa na rais, who are you? Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Yaani Mama Samia anamsamehe, alafu unajidai hutaki kumsamehe, who are you? Una thamani kuliko huyo mkuu ambaye ana uwezo wa kumsamehe? Huyu aliyemfia msalabani anajua thamani yake, na alijua atakukosea. Na akasema samehe. Na sisi wenyewe alafu ujue ujinga tunaofanya. Yaani wewe umenikosea, haupo tayari kunisamehe. Sawa? Lakini ukimkosea Mungu unataka Mungu akusamehe. Hiyo akili hiyo. Tupime tu, wewe vitu vingine tu tunapima. Yaani hutaki kuachilia huku, alafu unataka uachiliwe. How?